Mambo vipi Tanzania? Karibu tena kwenye kipindi cha Nyavuni, kipindi ambacho kinakuletea mabao 10 bora na saves 5 kali za ligi kuu ya NBC. Na je, mkali wetu wa wiki ni nani? Tukianza na mabao 10 bora kunako ligi kuu ya NBC kwa juma hili ni kama ifuatavyo. Namba 10, Darueshi Saliboko, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Anapoteza Jeremia. Pascal Musa. Piga pasi moja ya kupenyeza nzuri sana ile. Nafasi Darueshi Saliboko! Hawajakosea waliosema kwamba kamba ukatika pabovu. Mlinda mlango wa Musa Mbisa alicheza na kuisalimisha Prisons. Lakini angalia pasi ambayo ameweka Akram Mhina. Akaicheza Redemptus Musa, ikamkuta Darueshi Saliboko.
Namba 9, Arthur Bada, Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate.
Mohamed Damaro. Haya, penye hii sasa ni hatari. Eka ndani kule, kataa kule, imejaza kambani. Imeingia kambani. Wakitangulia vijana wa Singida Black Stars. Singida Black Stars, unatizama hiyo hapo. Alikwenda kutengewa, kaingia ndani ya box akaweka kwenye kamba. Josephat Bada, nyota wa Ivory Coast, akiwanyanyua mashabiki wa Singida Black Stars. Josephat Bada.
Namba 8, Cheikh Sidibe, Azam FC dhidi ya Ken Gold.
Mekwa ileni, Junior yuko pale, Junior Blanco ameiset, achia mkwaju ule, wow, nice shot. Shakati Diane Sidibe ameingia na mguu mmoja kati ya mabao mazuri sana kuyashuhudia katika mchezo huu, linafungwa hapa katika uwanja Azam Complex na nyota kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Namba 7, Ayub Lianga, Singida Black Stars dhidi ya Fountain Gate.
Anaichopu nzuri imefika ndio kwa Shakei. Shakei ni vipi? Akapandisha tu mundo namna gani kule kwenye kamba kule. Ayubu Lianga. Ayubu Lianga akamwekea Shakei, akapinduka ndani ya box, akaipasia tu kule kwenye kamba. Ayubu Ruben Lianga, tizama alivyoingia nao ndani. Mwamba Shakei Maruf huyo hapo akamwekea Ayubu Ruben Lianga.
Namba 6, Hamis Kiimbwa, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Mama kwanza kuendelea. Haya, anakata Salum Kihimbwa.
Hii ndio ile kuanzia Kidodi, Nyamvisi, Ruaha, Manyasini na kila eneo la Kilombero anajivunia. Mchezaji ambaye amekuwa alama na muhimu kwa upande wa Fountain Gate, anafunga bao lake la tatu msimu huu, Salum Kihimbwa.
Namba 5, Hassan Ali, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Imeshatengwa tena pasi pembeni kwa Mpoki Mwakinyuke. Pitisha kwa Ismail Mgunda. Taweza kupita, bado yuko na mpira Ismail. Hassan Aji jaribu mpira bado kwenda kujaa kwenye net. Near post na inapigwa cold celebration na Haji Hassan Ali. Mpira ambao alisimama John Nobo pale pale. Ameonyesha jitihada lakini hazikuweza kumsaidia kuokoa mpira. Nyuma kwa mabao mawili mpaka sasa Fountain Gate. Aligeuka Ismail Mgunda akaiset pale pale kwa mfungaji Hassan Ajali. John Nobo pengine atakuwa anajitazama mara tatu, mpira ambao aliuona kabisa ukiwa unatoka, lakini ameshindwa kunusuru na nyavu zake zisiguswe, na bao la pili kwa Mashujaa.
Namba 4, Debora Mavambo, Simba Sports Club dhidi ya Namungo Football Club.
Lionel Christian Ateba. Ateba anamwekea katika nafasi Deborah Fernandez Mapambo! Ni disconnector. Deborah Fernandez Mapambo amekuja Tanzania kufundisha namna midfielders.
Namba 3, Seif Rashid Karihe, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Nindi piga pasi ya kwenda mbele, haya kwenda kuwahi sasa mpira Ibrahim Haji kwenye nafasi ni Seif Abdallah Kalie. Seif Abdallah Kalie ni wageni ambao wanatawala kwenye uwanja wa wenyeji wao, kama wanapiga mbizi hivi Mashujaa, namna ambavyo wamepita kwenda kumwona John Noble ni katika wakati ambao safu ya ulinzi ya Fountain Gate waliamini ameotea. Mpira ambao alitoka Ibrahim akaipiga moja kwa moja kwa mfungaji wa bao Seif Abdallah Rashid Karihe. Alitazama, alikontrol kabla ya kufunga na kupeleka mpira sehemu ambayo John Noble amekuwa na lawama kwa mwamuzi msaidizi nambari 1 akiamini.
Namba 2, Darwesh Saliboko, Tanzania Prisons dhidi ya KMC.
Haya kwa Michael Ismail, Darweshi Saliboko, Saliboko! Wametota tena Tanzania Prisons. Sindano mbili, daktari mmoja. Walikosea baada ya kupatia Musa Mbisa, akakosea kwenye kuanza kwa mlinzi wake Michael Ismail Mpesa. Anayekosea huadhibiwa na aliyetoa adhabu ni Darwesh Saliboko. Izoeleka kuonekana, haionekani katika michezo kadhaa, hasa katika mchezo huu. Beno Ngassa, Samson Baraka Mbangula anaitenga tena kwa Beno Ngassa, wanaandika goli. Hatimaye Tanzania Prisons wanaandika goli kupitia super sub Oscar Mwajanga. Beno Ngassa akifanya kazi nzuri, lakini bora ikifanywa na Samson Baraka Mbangula, umaliziaji mzuri katika nafasi nzuri na Tanzania Prisons.
Na namba 1 ni Disan Galiwango, Ken Gold dhidi ya Dodoma Jiji Football Club.
Disan Galiwango wekwa, oh, yes! Disan Galiwango anawaambia Ken Gold hamwezi kwenda mapumziko kifua mbele. Anaandika goli la kusawazisha kwa Dodoma Jiji. Ni mpira ambao ulikuwa unaonekana kama vile hauna madhara au kama vile inakuwa ni cross, lakini umekwenda kuzitafuta nyavu za Custom Mhagama zilipo. Angalia ilivyoanza kimzaha. Ilitengwa alipokuwa mlinzi wa kushoto kimataifa wa Uganda Disan Galiwango. Alitoka hatua mbili mbele mlinda mlango Custom Mhagama, na ndizo zilizomponza. Wanaandika goli la kusawazisha Dodoma Jiji, na Ken Gold wana mlima mwingine wa kupanda.
What a goal ambayo anaifunga Disan Galiwango. Timing ya mlinda mlango haikuwa nzuri, hatua mbili ambazo alikuwa ametoka zikampoteza kwenye mwelekeo mlinda mlango Castro Mwagama. Goli la viwango sana ambalo alifunga Disan Galiwango, akichagua engo ngumu sana ambayo amekutana nayo mlinda mlango Castro Mwagama na kuta nyavu zikitikisika.
Na saves tano bora ni kama zifuatavyo katika juma hili. Namba 5, Djigui Diarra, Yanga Sports Club dhidi ya JKT Tanzania.
Hassan Idi Kapalata anacheza mlinda mlango Djigui Diarra, kona akiwa anazungumza na safu yote ya ulinzi. Pasi nzuri sana kwa Jonga Boko. Hassan Idi Kapalata alijaribu lakini akaikataa Djigui Diarra.
Na save tano bora kunako ligi kuu ya NBC ni kama ifuatavyo kwa juma hili. Namba 5, Eric Johola, Mashujaa FC dhidi ya Simba Sports Club.
Piga hesabu zake, 1 2 3. Kibu Dennis ameipa njia mlinda mlango Eric Johola. Kibu Dennis Prosper aliuvusha juu ya ukuta.
Namba 4, Yona Amos, Fountain Gate dhidi ya Pamba Jiji FC.
Weka mpira moja ndani huku sasa. Yona Amos kaenda kutoa nje mpira ule. Yona Amos pigwa vizuri na Nixon Isaac Abundo, ulikuwa anaenda ule.
Namba 3, Hussein Masalanga, Tabora United Dhidi ya Mashujaa.
Baraka Mtui, Mtui Baraka anaucheza Hussein Masalanga. Ameshughulishwa sasa Masalanga Hussein. Alinyosha mkono wake aliweza kucheza mpira.
Namba 2, Metacha Mnata, Yanga Sports Club dhidi ya Singida Black Stars.
Nixon anaijaza ndani katika nafasi, anakataa, Metacha Boniface Mnata. Wajaribu kwa mara nyingine tena, lakini si hii. Imekataliwa, aliiunga vizuri kabisa Duke Abuya.
Na namba 1 ni Castor Mhagama, Tanzania Prisons dhidi ya Ken Gold.
Beno! Wow! What a save kutoka kwa Castro Orius Mhagama. What a save. What a save.
Mkali wetu wa wiki kwa juma hili ni Darwesh Saliboko, nyota ni kichapa katika kikosi cha KMC, ambapo katika mchezo wa juma hili dhidi ya Tanzania Prisons kunako uwanja wa Sokoine mkoani Mbeya alifanikiwa kuipa timu yake alama 3 baada ya kufunga mabao mawili ya ushindi kwa upande wa KMC.
Haya kwa Michael Ismail, Darwesh Saliboko, Saliboko! Wametota tena Tanzania Prisons. Sindano mbili, daktari mmoja. Walikosea baada ya kupatia Musa Mbisa, akakosea kwenye kuanza kwa mlinzi wake Michael Ismail Mpesa. Anayekosea huadhibiwa na aliyetoa adhabu ni Darwesh Saliboko.
Hadi hapo hatuna la ziada kwenye Nyavuni kwa juma hili. Tukutane juma lijalo.